Bwana anasema inuka tena katika hiyo discouragement ambayo ulikuwa umeanguka.
The Lord is saying, arise again. In your discouragement that you are in, arise.
Inuka tena katika hiyo discouragement ambayo ulikuwa imekufunga.
In the discouragement that you are in, arise and know that you will not cry forever.
Inuka tena na ujue kwamba hautalia milele. Pata imani kwamba hautalia milele, hata kama kulia ni usiku.
Get faith that you shall not cry forever. Regardless of whether weeping goes on for the night, I want to announce to you, morning, morning, your morning, your morning, your time to arise.
Ninakutangazia asubuhi yako inakuja. Asubuhi yako inakuja. Muda wako wa kuinuka inakuja. Na yale ulikuwa hauyawezi unaenda kuyaweza kwa Bwana wa majeshi.
And whatever you could not do, you are going to do. By the name of the Lord of hosts.
Yale ambayo daktari alisema haiwezekani,
What the doctor said impossible, the Lord is saying, arise, arise, arise.
Bwana anasema inuka, inuka, inuka. Manake unatoka katika hiyo shimo, katika hiyo shimo ya kushindwa, katika hiyo shimo ya kudharauliwa, katika hiyo shimo ya ambao hawawezi.
Because you are getting out from that trouble, from that pit of defeat, from that pit of despise, from that pit of the invalids.
Sijali ni miaka gani, ni miaka ngapi umekuwa katika hayo mateso, lakini nakutabiria kwamba asubuhi yako inakuja, furaha yako inakuja, furaha yako inakuja.
I don't care how many years you spent, how many years you spent in that suffering. But I prophesy, your morning is coming. Your joy is coming. Your joy is coming.
Usiwe kama Isaya alisema, "Ee Mungu, mbona unasema uliniita tangu kutoka tumboni mwa mama,
Don't be like Isaiah who said, my God, you said you called me right from my mother's womb.
lakini mbona ni kama nimepoteza nguvu zangu bure,
But it's like I'm becoming weaker.
mbona ni kama nimeshindwa kazi."
It's like I'm failing.
Sikiliza nikwambie, Yesu alimwambia, Mungu alimwambia Isaya
Listen. Jesus said, God told Isaiah,
kwamba haujashindwa kazi.
no, it's not that you have failed. You have not failed in my task.
In fact, nilikuwa nimekuita ili uweze kurejesha Israel,
In fact, I called you to restore Israel.
lakini sasa nina expand territory.
But now I'm expanding the territory.
Nina expand territory.
I'm expanding the territory.
Wito wako hautakuwa tu juu ya Israel,
Your calling will not only be for Israel,
lakini wito wako utakuwa kwa mataifa yote.
but also to all the nations.
Mshangilie Bwana Yesu.
Give praise to Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu sana, kwamba huyu alikuwa anafikiri ameshindwa kwa ajili ya Israel,
Give praise to Jesus. That this man thought he had failed for Israel.
lakini Mungu anaona uaminifu wake,
But God is seeing his faithfulness.
anamfungulia malango ya mataifa kwamba nitakufanya kwa wokovu wa mataifa yote.
He opens the gates to the nations, telling him, I'll cause you to become salvation to all the nations.
Sikiliza, ndipo Isaya alivyotabiri na kusema, ewe uliyedharauliwa, ewe uliyekuwa umechoka na kuona kwamba hufai,
Listen, that's when Isaiah prophesied and said, you who was despised, you who was weary and thought that you are useless, the Lord is saying, I'll cause you to become a covenant for men,
Bwana anasema nitakufanya kuwa agano kwa ajili ya watu na nitakulinda,
and I shall protect you.
nitakulinda na nitakufanya kuwa agano kwa watu.
I shall protect you. And I'll cause you to become a covenant for men.
Wafalme watakuja na kuanguka mbele zako,
The kings will come and lie prostrate before you.
wakuu watakuja kwako na kuinama mbele zako,
Great people shall come and bow before you because of the great light that is upon your life.
kwa sababu ya nuru kubwa iliyomo ndani yako. Hebu tusome katika Isaya 49 mstari wa kwanza hadi wa 10, Pastor.
Open Isaiah 49, verse 9 and 10. Isaiah 49, verse 9 and 10. Isaya sura ya 49 wa kwanza hadi wa 9. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha.
Sikiliza hapo, sikiliza hapo maneno ya mtu aliyechoka.
Listen to the words of a person who is weary in verse 4. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena Na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, amwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho.
Haleluya. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
This is the God we are serving.
Wakati sisi tunahisi kwamba tumeshindwa,
When we think that we have failed,
ndipo yeye analeta promotion kubwa sana.
that's when he sends great promotions our side.
Yeye Mungu anakupaje mataifa wakati taifa moja imekushinda?
Now, how can God give you the nations and yet one nation has failed you?
Lakini Bwana anasema hujashindwa.
But the Lord is saying, you have not failed.
Nilikuwa nimekuficha.
I was just hiding you.
Nilikuwa nimekuhifadhi
I was keeping you
ili upate nguvu zaidi.
so that you may gain strength.
Na kwa wakati wa Bwana sasa nitamanifest kwamba wewe ni mtumishi wangu.
And at the appointed time, I will now manifest that indeed you are my servant.
Na hapo ndipo nitakuongezea assignment.
And that's when I will give you more assignments.
Ambia mwenzako, ambia mwenzako, your next level is coming.
Tell your neighbor. Tell your neighbor. Kiwango chako cha juu chaja.
Your next level is coming.
Kiwango chako cha juu chaja.
Wakati adui anakuambia wewe umeshindwa wala hujafanya kitu chochote,
When the enemy is telling you you have failed, you have done nothing,
kumbe wewe Bwana anasema ninakupa promotion.
yet the Lord is saying, I am promoting you.
Ninakuingiza kwenye level ya juu sana.
I am ushering you to a higher level.
Kwanza nitakulinda, adui hatakuwa na nguvu juu yako, na nitakufanya agano juu ya watu.
First of all, I'll protect you. The enemy will not overpower you. And I'll cause you to become a covenant to the people.
Kwa maana nyingine nitakufanya kuwa dirisha juu ya watu.
In other words, I'll make you a window through which people shall be blessed.
Wale walio gizani nuru itawazukia.
Those who are in darkness, light will shine upon them.
Na hapo chini wanasema na wale walio katika njaa
Down there it says, and those who are hungry,
nao watapata kula na kushiba.
they will find pasture, they'll find food.
Na kwa wale wenye kiu watapata maji, na ndipo watajua kwamba nimekuita kwa jina lako.
And to those who are thirsty, they'll find water. And that's when they shall know that indeed I've called you in my name.
Bwana Yesu asifiwe. Muda unafika, unaenda kuinuka tena, unaenda kuinuka tena, unaenda kuinuka tena, na utashika godoro lako mwenyewe na utatembea kwa nguvu, utatembea kwa ushindi.
A time has come. You are going to arise. You are going to arise. You are going to arise. And you will get hold of your own mattress. And you will walk courageously. You'll walk courageously.
Sikiliza nikwambie, wanadamu ni watu wa ajabu.
Listen. Men can shock you.
Walivyomwona huyu miaka 38 amepona,
Now, when they saw that the invalid who was there for 38 years had been made well and was carrying his own mattress, they started by saying, you,
anabeba godoro lake mwenyewe, wakaanza, wewe kwa nini unabeba hiyo godoro?
why are you carrying that mattress?
Hujui kwamba ni sabato leo?
Don't you know today is a Sabbath day?
Sabato yake ilikuwa ni uponyaji wake.
His Sabbath was his healing.
Angeweza kusema miaka 38 sija experience sabato,
The man would have said, Jamani muniache, for 38 years I have not experienced Sabbath.
hii ndio sabato yangu.
This is my Sabbath.
Sabato yako inakuja, pumziko lako linakuja, pumziko lako linakuja.
Your Sabbath is coming. Your rest is on the way. Your rest is on the way.
Yale yaliyokuwa machozi yanaenda kwa ushuhuda.
Whatever was tears are becoming testimonies.
Sio kila mtu atafurahia ushuhuda wako.
Not everybody will rejoice in your testimony.
Wakamwambia, kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato?
They told him, why are you carrying a mattress on the Sabbath?
Unajua aliwaambia nini?
Do you know what he answered?
Mimi sijui.
He told him, I don't know.
Aliyeniponya, aliyenisaidia,
He who healed me,
Aliyeniambia niinuke nikapata nguvu
The man who helped me, the man who made my body gain strength,
aliniambia nibebe godoro.
asked me to carry my mattress.
Wakamwambia huyo ni nani?
And they asked him, who is that man?
Akasema simjui.
He said, I do not know him.
Maana Yesu alimaliza kumfariji akapotea zake.
Because Jesus comforted the man and disappeared in thin air.
Akapotea zake. Kaelekea kwenye hekalu.
He went to the temple.
Nafikiri ule baba alisema,
I think the man said,
nielekee wapi?
where can I go?
Huyu aliyeniponya simjui.
The man who healed me, I do not know him.
Nirudi nyumbani au niende wapi?
Should I go back home? Or where should I go?
Lakini akasema hapana.
But he said, no.
Acha niende kwenye nyumba ya Mungu.
Let me go to the temple of God to thank God.
Niende kumshukuru Mungu. Akaingia ndani ya nyumba ya Mungu ili aweze kumshukuru Mungu, ili aweze kumsifu Mungu, ili aweze kumchezea Mungu aliyemponya.
He went into the temple in order to thank God, in order to praise God, in order to dance for the Lord who has healed him.
Alivyofika huko kakutana na huyo mtu aliyemponya.
When he got there, he met the man who had healed him. Praise Jesus.
Hallelujah! Hallelujah!
Praise Jesus.
Bwana akikutendea muujiza,
When the Lord does a miracle for you, go to his temple and thank him.
uingie ndani ya nyumba ya Mungu, umshukuru, utoe shukrani ya yale ambayo Bwana amekufanyia.
Give thanks for what the Lord has done.
Utakutana na Yesu.
You shall meet Jesus.
Utakutana na Yesu.
You shall meet Jesus.
Akamuona yule mtu aliyemponya, kumbe huyu ni Mesaya, kumbe huyu ndiye mwana wa Mungu.
He saw the man who had healed him. He is the Messiah. He is the Son of God.
Akamsogelea, akamwambia, sasa usitende dhambi tena,
He went closer and told him, now, sin no more, so that something worse may befall you.
ili usije ukapatwa na kitu kigumu. Ndio akaenda na kuwaambia wale watu, kumbe ni Yesu ameniponya.
That's when he went and told the people, it is Jesus who has healed me.
Jamani, lolote ambalo Bwana atakufanyia, simama mbele ya watu na uambie ni Yesu amenifanyia.
Brethren, whatever the Lord does for you, stand before people and say, Jesus has done for me.
Sio kwamba nimekuwa mzuri kuliko wengine, na sio kwamba ninaweza ama nimetumia nguvu nyingi.
It doesn't mean that you are any better than the rest. And it doesn't mean that you are more cleverer or with a bigger capacity than the rest.
Ni Yesu amefanya.
It's Jesus who has done it.
Ni Yesu amefanya.
Jesus has done it.
Tuwe na tabia ya kumshukuru Mungu.
Let us develop the character, the habit of testifying.
Si jambo la aibu kusema yale ambayo Yesu amekufanyia
It is not shameful to say what Jesus done for you in the temple of God.
ndani ya hekalu la Mungu. Aliwaambia, kumbe huyo mtu ni Yesu.
He told them, that man is Jesus.
Ndipo walitaka kumuua Yesu,
Now they wanted to kill Jesus.
lakini hawezi kumuua Yesu.
But they can't kill Jesus.
Yesu atajitoa mwenyewe,
Jesus, he just left.
atajitoa mwenyewe kufa. Hawawezi kumuua, hawezi kumshika.
You see, Jesus gave his life willingly. They did not take it away from him.
Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayetusaidia katika madhaifu yetu, ni Mungu anayekuja kutupa comfort.
The God that we're serving, he's a God of mercy, a God of compassion, a God who helps us in our weaknesses, a God who comes to comfort us.
Ni yeye anajua unalia usiku
He knows that you cry at night, and during the day you wipe your tears and you put layers, but he's telling you, fear not.
na mchana unajipanguza machozi na unapaka powder, lakini anakwambia usiogope, kuna muda wa kulia na kuna muda wa kucheza, kuna muda wa kulia na kuna muda wa kufurahi.
There is a time to cry and a time to dance, a time to cry and a time to rejoice.
Simama kwa miguu yako.
Stand to your feet.
Mungu wa Isaya yuko hai,
The God of Isaiah is alive.
hata kama yatachelewa,
Even though it tarries, one day it will manifest.
siku moja yatadhihirika. Siku Isaya alikuwa hayupo tena,
The day Isaiah was no more,
Yesu akasimama katikati ya kusanyiko
Jesus stood in the midst of the congregation
na kusema yale maneno exactly ambayo Isaya alisema katika Isaya 61.
and he quoted the very words Isaiah had said in Isaiah 61.
Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta ili nihubiri habari njema kwa maskini,
And he said, the Spirit of God is upon me, and he has anointed me to preach the good news to the poor,
ili nitangaze mwaka uliokubalika na vipofu kuona kwao na wafungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka uliokubalika na Bwana.
to declare the acceptable year, and the blind to see, and the prisoners to be set free, and to declare the acceptable year of the Lord.
Wote wakajua haya ni maneno ya Isaya.
All of them knew these are words of Isaiah.
Ndipo akafunga kitabu.
And then he closed the book of the law.
Watu wakasema, hey, yule nabii alikuwa anaitwa nabii wa uongo.
People said, that prophet was branded the prophet of doom.
Sasa mwana wa Mungu Anayatabiri, anayathibitisha maneno ya Isaya.
Now the Son of God is quoting and confirming the words of Isaiah.
Isaya hakuwepo tena.
Isaiah was no more.
Acha nikwambie, mguso unaomgusa katika ufalme wa Mungu,
Let me submit to you. The impact that is impactful in the kingdom of God.
mguso ninaogusa katika ufalme wa Mungu,
The impact I am impacting the kingdom of God.
mguso wa kanisa hili
The impact of this church
itakuwa ni mguso ambao itaenda vizazi hadi vizazi.
will be an impact that goes from generation to generation.
Ni mguso ambao utaenda vizazi hadi vizazi.
I want to tell you, it's impact that will go on from generation to generation.
Ni mguso ambao hautaenda tu katika nchi ya Tanzania,
It's an impact that will not only be limited in Tanzania,
ila ni mguso ambao utaleta wokovu na nuru
but rather it's the impact that will bring salvation and light to the nations, to those who are near and to those afar.
kwa mataifa wa karibu na wa mbali. Wanangu wapendwa,
My beloved brethren, do not grow weary.
msichoke, msikate tamaa.
Do not give up.
Ni muda wa kusimama, ni muda wa kuinuka tena, ni muda wa kumtafuta huyu Mungu, ni muda wa kumtafuta huyu Mungu.
It's time to stand, a time to arise, a time to seek this God, a time to seek God
Maadamu anapatikana.
while it's still found.
Siku usiyoijua atakusogelea.
A day that you don't know about, he shall come close to you.
Siku tusiyoijua Bwana anatusogelea, ndipo tutasema, Mungu wa mbinguni, hawa watu wote wametoka wapi?
A day we don't know about, the Lord is coming close. That's when we shall declare, God of heavens, where are all these people coming from?
Kwamba ninaona wanao wanatoka huko kwa mbali, na wanakuja wanakimbia na wanakimbia, nao utakaa na kusema wametoka wote hawa wapi?
I say, your children coming from afar, and they are coming running, running. And you shall sit and say, all multitudes, where are they coming from?
Ndipo utajua kuna Mungu mbinguni akisema jambo kwa wakati wake analitimiza, na yeye amekufanya kuwa agano kwa ajili ya mataifa.
That's when you shall know there is a God in heaven. When he says a matter at his appointed time, he fulfills it. And he has caused you to become a covenant for nations. Give him praise.
Mshangilie Bwana Yesu. Kazi tunayoifanya si bure.
The work we are doing is not in vain.
Wanadamu wanaweza wakatudharau, wanaweza wakasema maneno machafu,
Men may despise it. They may say some discouraging words.
lakini kuna siku waliosema mabaya
But remember, there's a day. What they meant for evil, they'll come running and saying, the hand of the Lord is in this place.
watakuja wakikimbia na kusema mkono wa Bwana uko mahali hapa. Muda wako unakuja, hata sura yako itabadilika
Your time is coming. Even your face will change.
na majivu yako Bwana atayatumia kukujengea taji
And your ashes, the Lord shall use them to build and create for you a crown, a crown of beauty.
ya beauty, na ndipo utasema beauty for ashes.
And that's when you shall say, uzuri au maua badala ya majivu.
Ambia mwenzako beauty for ashes.
Tell your neighbor, maua badala ya majivu.
Njia ya kufanyikiwa inaweza kuwa na mabonde na milima.
The way to greatness may be having mountains and valleys.
Siku utajua kwamba the one who called you is great, ndipo utakuwa umeingia katika njia
The day you realize ya kuwa yule aliyekuita ni mkuu, that's when you will be walking on the right track.
na upepo wa ufanisi.
The track that will lead you to greatness, to prosperity.
Mshangilie Bwana Yesu.
Give him praise.
Haya maneno tunayowaambia ni kweli,
The words that we share with you are true.
ni kweli,
They are true.
hata kama hatuyaoni,
Even though we may not see,
siku tusiyoijua
a day that we know knowest about,
yatadhihirika.
it will manifest.
Naomba Mungu wa mbinguni tuwe bado tuko hai
My prayer to God in heaven is that we may still be alive
ili tuyashuhudie kwa macho yetu
to witness with our own eyes that the Lord has come close to us and enabled us and ushered us into our Sabbath.
kwamba Bwana atatusogelea na kutuwezesha na kutuingiza kwenye Sabato. Inua mikono yako umwambie Mungu, niokote,
Lift up your hands. Tell the Lord, save me.
niokote kwenye hiyo shimo ya kuchoka, kwenye hiyo shimo ya kukata tamaa, niokoe
Save me from the pit of weariness, from the pit of discouragement.
Save me.
Niongezee imani, niamini tena, niingie ndani ya nyumba yako kuliitia jina lako, maana wewe ni Mungu unayejibu.
Give me more faith to believe again, that I may enter your temple, to call upon your name. Because you, Lord, you are God who answers.
Wewe ni Mungu unayetufariji.
You are a God who comforts us.
Wewe ni Mungu unayetusogelea tena.
You are a God who gets close to us.
Machozi yako yatageuka shukrani kwa jina la Bwana wa majeshi.
Our tears shall turn into thanksgiving. In Jesus' name.
Anza kuomba.
Start praying. Start praying. Start praying. Oh God, you hear prayer. You answer prayer. You are not deaf, Lord. You hear prayer and you answer prayer. All flesh run to you because you hear and you answer prayer. Today, Lord, we run to you knowing well that you are faithful, knowing well you are the God who prevails, knowing well you are the Lord God who leaves the 99 and you go for that one sheep that was lost to rescue.
Sokotorobo zeketere alala.
Father, hear our cry.
Zokotorobo seketere alala baba.
Hear our cry, Lord.
Zenderebo seketere alala baba baba baba.
Hear the cry of our hearts. Father, come and wipe our tears, Lord.
Ramasakataraba zendelelebo seketere alala baba.
Wipe my tears, Lord. Wipe our tears, oh Father.
Rimo kotorobo zeketere alala baba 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 baba.
We have cried for long. We have cried for long. We have called unto your name.
Rikatalaba zendererebo sekete ababa baba.
Father, Father, we cry out, Abba, Father.
Rebo sendere alala baba baba baba.
Abba, Father, our God, hear our cry.
Rimo kotorobo seketere alala baba baba.
Hear the cry of our hearts, oh God.
Zenderebo seketere alala baba baba baba.
Wipe our tears, we pray. Comfort us, oh Father.
Riko robo sokotorobo zendere alala baba baba.
You are the Lord God who comforts your people. You are the Lord God who remembers.
Ramandala baseketererere.
Today we pray restoration, restoration.
Yeketerebo zendere alala baba baba.
Restore us, oh God.
Oh, rakatala bazende.
Restore us, oh God. The ears that have been eaten by the locusts, restore them, restore them.
Oriala baba baba baba. Rimo kotorobo seketere alala basekete.
Father, turn our ashes into beauty.
Yendelebo sekete tete.
Turn our tears into laughter.
Ramandelebo seketere alala baba baba baba.
Turn our sorrow into joy. In the name of Jesus, oh Holy Spirit, our comforter.
Ribo sokotorobo zendere alala baba baba.
Oh Holy Spirit, our helper.
Remo kotorobo zendere alala baba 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 baba.
Come and help us. Come and rescue us, Lord. Come and rescue your people.
Yekererebo sendere alala baba.
Father, hear our cry, we pray. As we cry out, Abba Father, Abba Father, hear our cry in the name of Jesus.
Oh! Ora baba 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 baba.
Hear our cry in the name of Jesus.
Ora masakatara la bazeketererebo.
Comfort us, Lord. Comfort your people. Comfort your church. Comfort your body.
Ikorobo seketere alala baba baba.
Lord, you suffer with us in our infirmities.
Yererebo seketere alala mazekete.
You suffer with us in our infirmities. You cry with us at night. Lord, your word has said, though weeping may endure for the night, joy indeed comes in the morning. Father, your joy is coming.
Tuku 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 tuku.
Your joy has come. Your joy is coming. Your joy has come.
Tuku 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 tuku.
We rejoice, Lord. We rejoice because your joy has come.
Tuku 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 tuku.
We rejoice because your laughter has come.
Ikoriara la baba baba. Yara masakatara la baba baba.
Send laughter away, Lord. Send laughter away, we pray. In the name of Jesus, oh God.
Reketerebo zendere baba baba.
Oh, Father, hear our cry.
Ramandelebo seketere alala baba baba.
Hear our dear cry, Lord.
Rebo kotorobo zendere alala baba baba.
Hear our cry, Father. We cry to you, our refuge, our place of comfort, our refuge. We run to you. You are the rock of ages. We run to you, Father. Give us water, Lord. We are thirsty. Give us food, Lord. We hunger for you.